Tunaanzia jijini Dar es Salaam, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Herbinder Sethi kuachiwa huru baada ya kukiri makosa. Mkurugenzi wa mashtaka Tanzania Sylvester Mwakitalu amesema mtendaji wa PAP Herbinder Sethi amekiri makosa ya uhujumu uchumi na kukubali kulipa faini. DPP amesema endapo Sethi atakamilisha taratibu alizopewa ikiwemo kulipa faini, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu itamwachia huru. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Herbinder Sethi kuachiwa huru baada ya kukiri makosa. Tukibaki jijini Dar es Salaam, Mufti Hija itatekelezwa kwa raia wa Saudi Arabia pekee. Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi amesema ibada ya Hija kwa mwaka 2021 itatekelezwa kwa raia wa Saudi Arabia pekee na sio wanaotokea mataifa mengine kutokana na mlipuko wa janga la corona. Amesema serikali ya Saudi Arabia imeona ifute hija kwa maana raia wa nchi nyingine kutoingia na watu hawatoshiriki na wenyeji kwenye ibada hiyo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Mufti, hija itatekelezwa kwa raia wa Saudi Arabia pekee. Tukibaki jijini Dar es Salaam, DPP amuondolea mkurugenzi wa LATRA hati za kuzuia dhamana. Mkurugenzi wa mashtaka DPP Sylvester Mwakitalu amemuondolea aliyekuwa mkurugenzi wa kampuni ya Ozi Rasilimali za Reli RAHCO Bernard Tito na wenzake wawili hati ya kuzuia dhamana. Watatu hao walikuwa wanakabiliwa na mashtaka 8 ikiwemo kusababishia serikali hasara ya dola za Marekani 527,540 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 1.2 na dhamana yao ilizuiwa tangu mwaka 2016. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. DPP amuondolea mkurugenzi wa RAHCO hati za kuzuia dhamana. Na katika tanzia, Mzee Matata afariki dunia. Mchekeshaji wa Mizengwe Jumanne Alela maarufu Mzee Matata amefariki dunia katika hospitali ya taifa ya Muhimbili MNH. Mzee Matata alipelekwa Muhimbili Juni 13 na amefariki dunia usiku wa kuamkia Juni 15. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Mzee Matata afariki dunia. Na taarifa kutoka jijini Dodoma, waziri mkuu, serikali imechukua viwanda vyote visivyofanya vizuri. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema viwanda vyote ambavyo havifanyi kazi vimeratibiwa na vitaondolewa kwa watu wenye uwezo. Ameeleza kuwa serikali ilichukua viwanda vyote ambavyo havifanyi vizuri na vinafanyiwa uchambuzi. Amesema hayo bungeni wakati akimjibu mbunge wa Ndanda Cecil Mwambe aliyehoji msimamo wa serikali kuhusu viwanda vilivyobinafsishwa ambavyo havifanyi kazi zilizokusudiwa. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Waziri Mkuu, serikali imechukua viwanda vyote visivyofanya vizuri. Akiendelea kusema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, serikali imeweka wigo mpana kwa ajili ya uwekezaji, lakini usipoteze fursa ya ajira kwa wazawa wa Tanzania. Majaliwa amefafanua hilo akisema mwekezaji anapokuja na fedha yake kutaka kuwekeza huku akiwa na wafanyakazi wake ni jambo ambalo tunaliangalia, lakini sio aje na idadi kubwa ya wafanyakazi mpaka wazawa wakose fursa. Ni taarifa nyingine hiyo kutoka jijini Dodoma. Majaliwa, tunasimamia maagizo ya rais ili yasitumike vibaya. Na taarifa kutoka nchini Namibia, mji mkuu wafungwa kwa siku 14. Mji mkuu wa nchi ya Namibia, Windhoek, umewekwa lockdown kwa wiki mbili ambapo wananchi hawatoruhusiwa kuingia au kutoka kufuatia ongezeko la maambukizi ya vifo vya ugonjwa wa corona. Mbali na hayo, mauzo ya pombe nayo yamethibitiwa kuanza Jumatatu hadi Jumamosi ambapo zitauzwa kwa mfumo wa take away. Viongozi mbalimbali wa Namibia akiwemo Rais Hage Geingob na makamu wake wameugua ugonjwa wa corona. Ni taarifa kutoka nchini Namibia, mji mkuu wafungwa kwa siku 14. Na taarifa kutoka nchini Zambia yapiga marufuku mikusanyiko kufuatia ongezeko la maambukizi ya gonjwa la corona.
Mamlaka nchini Zambia zimetangaza kusitishwa kwa mikusanyiko ya kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu wa Agosti 12 ili kukabiliana na ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona. Hivi karibuni taifa hilo limerekodi vifo 48 ndani ya siku moja, idadi ambayo ni kubwa zaidi kuripotiwa. Shule zote zitafungwa kuanzia siku ya tarehe 21 huku mikutano na washa vikizuiwa hadi watakapotangaziwa. Ni taarifa kutoka nchini Zambia yapiga marufuku mikusanyiko kufuatia ongezeko la maambukizi ya korona. Na taarifa kutoka nchini Uswizi, Joe Biden, Marekani haitokalia kimya mashambulizi ya Urusi. Rais wa Marekani Joe Biden amesema taifa hilo litajibu ikiwa Urusi itaendelea kutekeleza mashambulizi ya kimtandao dhidi yao. Akizungumza baada ya mkutano wake wa kwanza na Vladimir Putin, Biden amesema ameweka wazi kuwa Urusi inatakiwa kuheshimu sheria au kukabiliana na matokeo. Amesema anataka kurejesha uhusiano wa Marekani na Urusi baada ya utawala wa Donald Trump. Akisema aamini Rais Putin anataka vita baridi na nchi yake. Ni taarifa kutoka nchini Uswisi. Rais wa Marekani Joe Biden, Marekani haitokalia kimya mashambulizi ya Urusi. Na taarifa kutoka nchini Uganda, kupokea dozi 175,200 za chanjo ya AstraZeneca. Taifa la Uganda linatarajiwa kupokea awamu ya pili ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19, dozi 175,200 za AstraZeneca zilizotolewa na ubalozi wa Ufaransa chini ya programu ya COVAX. Uganda ambayo imeripoti ongezeko la maambukizi hivi karibuni inakabiliwa na uhaba wa oksijeni, ikielezwa wagonjwa wengi kote nchini humo wamekuwa wakihitaji kutokana na mwenendo wa mlipuko. Ni taarifa kutoka nchini Uganda kupokea dozi 175,200 za chanjo ya AstraZeneca. Na katika michezo na burudani, kombe la Euro laendelea. Kombe la Euro liliendelea jana ambapo Group A ilizikutanisha mechi ya saa 1 kamili ambayo ilipigwa nchi ya Turkey. Waturuki hao waliweza kupambana na Wales. Waturuki waliweza kutandikwa goli 2-0 na timu ya taifa la Wales. Baadaye katika majira ya saa 4 kamili za usiku timu ya Italy iliweza kuingia dimbani kupambana na Switzerland, na timu ya Italia iliweza kuwachabanga au Switzerland goli 3-0. Kombe la Euro linaendelea leo hii katika Group C ambapo timu ya Ukraine itapambana na timu ya North Macedonia majira ya saa 10 kamili za jioni. Baadaye katika majira ya saa 2 kamili za usiku Waholanzi ama Netherlands wataingia uwanjani kumkabili Australia majira ya saa 4 kamili za usiku. Huku katika kundi B majira ya saa 1 kamili Denmark wakiwasubiri Belgium. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.